Zipo njia tatu za nafasi ya rais ya makamu wa rais kuwa wazi. Zipo ambazo ni za kikatiba na zingine ni za kisiasa. Nianze na za kisiasa. Ukisoma ibara ya 47 ya katiba yetu inazungumzia sifa za mtu kuwa makamu wa rais, na sifa mojawapo inazungumzia awe ni mwanachama wa chama cha siasa. Kwa inapotokea chama kilichomdhamini nafasi hiyo ya kiti hicho kikamfukuza wanachama kupitia vikao vyake halali vya chama husika, automatically nafasi ya makamu wa rais inakuwa wazi. Hiyo ni nafasi ya kisiasa. Kwa maana njia ya kitu kuwa wazi. Lakini nafasi ya katiba ni kwamba ukianza ibara ya 46 ya katiba, moja, ikitokea makamu wa rais amefariki, nafasi yake inakuwa wazi. Lakini pili, ikitokea makamu wa rais kapigiwa kura kutokuwa na imani na bunge, nafasi yake inakuwa hii wazi kwa mujibu wa ibara ya 50 moja pamoja na ibara ndogo ya pili. Lakini pia ikitokea rais wa nchi amepeleka hati bungeni, kamwandikia spika hati ya kutokuwa na imani na makamu wa rais, kwa maana lugha ambayo ni rais kumshtaki, atakapomshtaki makamu wa rais kwa bunge, bunge likaazimia kuondolewe, nafasi hiyo itakuwa wazi. Na option ya mwisho ni ile ya kujiuzulu. Sasa nataka tuzungumzie hapa. Ibara ya 50 ya ibara ndogo ya tatu ya katiba ya Tanzania inatoa wanasema mazingira ya nafasi ya makamu wa rais kuwa wazi, na moja ya mazingira ambayo yametajwa pale ni makamu wa rais mwenyewe kujiuzulu kwa kumwandikia rais kwamba amejiuzulu. Kwa kuna masharti mawili hapa, naomba myarekodi vizuri. La kwanza, kama atajiuzulu kwa kutumia ibara ya 50 ibara ndogo ya tatu pekee yake, nafasi ya makamu wa rais itakuwa wazi tangu siku alipo achia ngazi. Lakini akijumlisha masharti ya ibara ya 149 ibara ndogo ya pili ya katiba hiyo, basi nafasi hiyo itakuwa wazi katika siku ambayo aliyeandikiwa barua kujiuzulu kwa maana ya rais atakuwa ameridhia kujiuzulu kwake. Kwa mfano ukisoma hii kwa mfano barua, nitoe mfano ya Mheshimiwa Nchimbi hii ya leo, ameandika kwa kutumia ibara ya 50 ibara ndogo ya tatu na ya 142 ibara ndogo ya pili. Maana ni kwamba baada anaendelea kuwa makamu wa rais mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 9. Ukisoma hiyo barua yake hapo, maana kwamba inategemewa kwamba rais ataridhia kujiuzulu kwake ifikapo tarehe 4 ya mwezi Septemba mwaka 2026. Ya nafasi hiyo ukisoma katiba ibara hiyo ya 50 ibara ndogo ya 4 na ya 5 inaeleza kwamba mara baada ya makamu wa rais kujiuzulu wadhifa huo wa makamu wa rais na rais kuridhia kujiuzulu kwake, basi mapema iwezekanavyo, ndio lugha ambayo katiba imetumia, mapema iwezekanavyo na kwa vyovyote vile ndani ya siku 14 itabidi rais kupendekeza jina la mmoja wa Mtanzania mwenye sifa za kuwa makamu wa rais ndani ya bunge kuwa makamu wa rais, na azimio la kumpitisha kuwa mbunge litapitishwa na wabunge walio wengi, ndio lugha iliyotumika, itapitishwa na wabunge walio wengi kumpitisha kuwa mgombea, kumpitisha kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kwa sasa from tarehe 4 sasa tarehe 4 ya mwezi wa Septemba ambao ndio ukomo wa yeye kuwa makamu wa rais, hesabu siku 14 from tarehe 14 from tarehe 4 Septemba, lazima Mheshimiwa Rais Samia ameshapeleka jina la mtu anayependekeza kuwa makamu wa rais ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo sasa itapiga kura ya kumuidhinisha kuwa makamu wa rais, na baada ya pale sasa atakwenda kuapishwa mbele yake kuwa makamu wa rais. Na katiba haisemi lazima awe mbunge. Nafikiri pia waandishi wengine tunachanganya hapa. Katiba inasema mtu mwenye sifa za kuwa makamu wa rais, maana anaweza akamtoa mtu ndani ya bunge miongoni mwa wabunge wake wale mawaziri wake, au akamtoa nje ya bunge, sababu katiba haijalazimisha kwamba makamu wa rais kwa mazingira kama tuyakuta haya, aidha akifariki akijiuzuru lazima awe mbunge. Katiba inasema mtu mwenye sifa za kuwa makamu wa rais.